Hey, karibu tena katika kipindi kingine, na katika kipindi hiki nitakwenda kuangalia maandiko ya Biblia. Na maandiko ya Biblia ni tofauti kidogo kwa sababu madai ya Biblia ni tofauti na madai ya Korani. Korani inasema kwamba Muhammad alifunuliwa na aliletewa ujumbe na Jibril na anaelezea kama alivyoambiwa na Jibril. Maandiko ya Biblia ni tofauti, ni kwamba inasema kwamba watu walivuviwa, ina maana kwamba walisukumwa na Mungu, lakini wao wenyewe waliandika ule ujumbe kama vile walivyouelewa. Na tunapoangalia Marko, inaonekana kwamba yeye alivuviwa, alisukumwa na Mungu kuelezea habari za Yesu na maelezo juu ya matendo na maisha ya Yesu. Kwa hiyo nitatumia mtindo ule ule ambaye ninatumia katika Korani. Ninaangalia mpangilio, ninajaribu kuangalia ni nini inayosemwa, kama inaeleweka, halafu ninajaribu kutoa hitimisho fulani ya mafundisho ambayo tunaweza tukayapata. Sichimbi sana, ningeweza kuchimba zaidi katika maandiko ya Biblia kwa sababu nina uzoefu zaidi na maandiko hayo, lakini ninataka niifanye kama vile mtu ambaye anakutana na andiko hiyo kwa mara ya kwanza na anaweza akaelewa nini, anaweza akapata nini. Kwa hiyo tunapoanza katika Marko sura ya kwanza, na tena mpangilio katika Biblia ni rahisi zaidi kwa sababu maandiko ya Biblia yanafuata mtiririko wa timeline. Ni kwamba unaanza sura ya kwanza unakwenda mpaka sura ya mwisho na hakuna ya kurukaruka kama tunavyofanya na maandiko ya Korani, kwa sababu mpangilio wa Korani na tuseme mpangilio wa mafunuo ni tofauti. Katika maandiko hayo tunafuata sura ya kwanza hadi ya mwisho, haina matatizo yoyote. Kwa hiyo sura ya kwanza ya Marko inaanza kwanza na tamko la andiko. Inasema kwamba hii andiko inahusika na hiki. Baada ya hapo na hii ni mstari ule wa kwanza tu ambayo inaongea juu ya hiyo. Baada ya hapo inaelezea juu ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni nabii wa wakati ule. Inatumia mistari michache wa 2 hadi wa 8 kwa kuelezea hiyo. Na baada ya hapo tunapata simulizi ilivyokuwa jinsi wakati Yesu alipokuja kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ni kwa maneno ya Marko tunapata simulizi hiyo, na ni mstari wa 9 hadi 11. Baada ya hapo tunamfuata Yesu sasa, anakwenda, anapelekwa, inasema anapelekwa na Roho kwenda jangwani kujaribiwa, na ni mstari wa 12 hadi wa 13. Baada ya hapo ametoka jangwani na anaanza sasa kutembea na kuongea, na anaanza kuita wanafunzi, watu ambaye anapenda wawe watu wake wa karibu. Na tunaweza tukasoma juu ya hayo wanafunzi wa kwanza wanapoitwa ni mstari wa 14 hadi 20. Alafu tunapata simulizi moja, Yesu anakwenda katika mji wa Kapernaumu na ni mstari wa 21 hadi 28. Baada ya hapo Yesu anafanya muujiza, anamponya mama mkwe wa Petro ambaye ni mmoja wa wanafunzi walioitwa. Hiyo tunaweza tukasoma katika mstari wa 29 hadi 39. Halafu inamalizika kwa kusimulia juu ya Yesu anapomponya mgonjwa wa ukoma, na hiyo ni mstari wa 40 hadi 45. Kwa hiyo huu ni mpangilio wa sura. Unapoipitia tu, unaposoma, unaweza ukapata mpangilio huo. Na tukianza na mstari ule wa kwanza, inasema hivi: mwanzo wa Injili au habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katika mstari wa kwanza tu tunapata kujifunza mambo mengi, lakini mambo matatu ambayo yanaonekana ni kwamba ni habari aina gani, ni habari njema, ni habari kwa watu, inamhusu nani? Inamhusu Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni Yesu Masiha, pia unaweza ukasema hivyo, na yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunapata hayo matatu, tunamtambulisha kwanza ni habari njema, ni juu ya Yesu na yeye ni mwana wa Mungu. Tukienda sasa katika sehemu ya pili, tunaweza tukaenda tukarudi katika rejea moja ambayo tunaipata katika Agano la Kale ambayo ni Isaya 40 na mstari wa 3. Na ni inaelezea juu ya mtu ambaye anaita nyikani au kwenye jangwa. Na hiyo inaeleza juu ya Yohana Mbatizaji aliyemtangulia Yesu, na katika historia pia alimtangulia Yesu. Alizaliwa miaka michache au muda mchache kabla ya Yesu, na alianza huduma yake kabla ya Yesu alivyoanza huduma yake. Na yeye alikuwa anahubiri watu watubu na waanze kumwelekea Mungu Yahwe tena. Na yeye alikuwa ni kama anahubiri maelezo ya toba. Hakuwa na miujiza zaidi, alikuwa ana ujumbe, na hiyo ndo tunapata kujifunza hapa. Na tunapata kujifunza jinsi alivyokuwa anaishi. Alikuwa anaishi jangwani, alikuwa anavaa nguo ambayo imeshonwa na ngozi au nani ya ngamia, sijui utaalamu huu siufahamu sana, lakini tuseme si nguo za ambazo zinapendeza sana, ilikuwa ni ya hali fulani. Na ujumbe pia, na alikuwa anakula nzige nafikiri. Yaani wadudu wa shamba na asali ndio ilikuwa ni chakula chake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaishi porini. Na mtu ambaye ukiangalia watu wanaoishi kama hivyo ni watu ambaye tunaweza katika jamii tunaweza tukawashangaa kama watu wa ajabu kidogo. Lakini yeye ndivyo alivyokuwa anaishi. Na ujumbe wake ulikuwa kwamba wamsubiri atakayekuja nyuma yake, aliye mkuu zaidi yake, atakayebatiza katika Roho wa kweli, yani Roho Mtakatifu. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Yohana Mbatizaji. Tukienda katika mstari wa 9 na 11, Yesu sasa anakuja kubatizwa na Yohana. Kwanza Yohana anakataa, lakini baadaye anakubali. Na anabatizwa. Na hapo katika Injili, tutakapoangalia Injili zingine tutaona kwamba wanaelezea tofauti tofauti kidogo, lakini ndio huu ubinadamu ambao tunaukuta katika Biblia. Kila mtu anaeleza ile story kwa jinsi alivyo ufahamu. Na unajua kwamba wengine walipata habari hizo kwa watu, walikuwa wanafanya research, wanaulizia vipi ulikuwepo, yani ulikuwepo, ilikuwa hivi na hivi na hivi, haya wanaelezea. Wengine walikuwepo hasa. Na kwa hiyo hizo hadithi zinaweza zikatofautiana kidogo kimaneno, lakini kiujumbe yanakwenda sawa. Na Marko anasema kwamba alipobatizwa Yesu, sauti ilisikika na watu walisikia, ilisema hivi: wewe ndiwe mwana wangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Na hiyo inaelekea kwamba ni Mungu ananena juu ya Yesu. Kwa hiyo anathibitisha ule uwana, ule uhusiano ambao uko katika yeye na Yesu. Tukiendelea tunapata mstari wa 12 na 13. Yesu anapelekwa jangwani sasa kujaribiwa. Hatuelezwi sana, tunajua kwamba ni shetani anayemjaribu, lakini hatuelezwi sana. Inasema kwamba alijaribiwa na shetani kwa njia mbalimbali, na haielezi sana juu ya hayo majaribio yalikuwa ya jinsi gani, lakini kwamba alijaribiwa. Na tunaweza tukasoma katika sehemu zingine kwamba shetani alimwambia utapata utawala wa ulimwengu wote ukiniabudu, na mambo mengine. Alikuwa anamchallenge Yesu, lakini Yesu alikuwa anamkataa na alikuwa anasimama imara katika msimamo wake. Na wakati huo inasema kwamba aliishi pamoja na wanyama pori na malaika walimhudumia. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya ambayo ni tofauti na yale ya kawaida. Si kwamba alienda hoteli akakaa akajaribiwa na shetani, hapana. Alipokuwa kule jangwani, wanyama pori alikuwa anaishi nao na malaika walikuwa wanamhudumia, kwa maelezo ya Marko. Tukiendelea sasa tunaingia kwenye mstari wa 14 hadi 20, na hiyo sasa inaelezea juu ya anapoanza kuita wanafunzi wake wa kwanza. Kwa sababu Yesu anaanza kurudi sasa, anarudi toka jangwani na anakwenda kuanza kuhubiri ule ujumbe ambayo anao. Na anasema kwamba muda wa ufalme wa Mungu umekaribia, geukeni mkaamini Injili, mkaamini hiyo habari njema. Na hiyo sasa ndo tutapata kujifunza zaidi ni nini. Na Baada ya hapo pia tunapata kuambiwa kwamba ilivyokuwa alipokuwa anaita baadhi ya wanafunzi wake. Sio kitu cha ajabu ajabu sana, mara nyingi anawapita tu anasema haya njoo nifuate, na wanamfuata. Kitu ambayo katika mazingira ya leo labda tungeshangaa, si rahisi, lakini wakati huo labda utayari ulikuwa zaidi, au labda mamlaka aliyokuwa nayo, jinsi alivyokuwa yeye mwenyewe, mtu alivutiwa sana naye na kiasi kwamba akikwambia mfuate ukawa na ule utayari. Alafu tunakwenda katika mji wa Kapernaumu, na alikuwa anafundisha katika masinagogi, na sinagogi tunaweza tukailinganisha na kanisa ya Kikristo, au kama ni msikiti ni sehemu ya kuabudu kwa watu wa Yahudi kwa kifupi. Na alipokuwa akifanya hivyo, ghafla tu kuna jamaa anaripuka amepagawa, na yeye anamtambulisha Yesu, anasema mtakatifu wa Mungu. Na hiyo ni kitu ambaye tunaiona mara kwa mara tunapoisoma Injili, ni kwamba mapepo na tuseme ulimwengu wa kiroho unamtambua Yesu na unamuogopa Yesu. Na hiyo ni kitu ambayo ni mpya na watu waliishangaa, kwa sababu ndio walikuwepo watu ambao walikuwa wanaondoa mapepo kwa njia mbalimbali, lakini sio kwamba mapepo wanakuja wanajitambulisha mara moja na wanakimbia. Hiyo ilikuwa ni kitu ya tofauti sana. Na Yesu alimkemea huyu pepo, hakupenda amtambulishe, na kuna sababu ambayo tutaweza kuziangalia huko mbele. Na baadaye alimfukuza huyo pepo na yule mtu akawa kama mtu wa kawaida, hapagawi tena, alikuwa amepona. Baada ya hapo wanakwenda nyumbani kwa Petro. Petro ni mmoja wao ambao walikuwa wameitwa na Yesu sasa. Na wanakwenda nyumbani kwake, wanamkuta mama mkwe wake anaumwa. Yesu anamgusa tu mkono na huyu mama anapona, na anapona moja kwa moja, anaweza akawahudumia kama vile wakina mama wanavyopenda mara nyingi kufanya, kuleta chakula, sijui kufanya nini na nini. Kwa hiyo alipona na alipona kikamilifu mara moja. Na baada ya kumponya huyu mama, sasa wanaanza kumletea watu wengi ambayo wanaumwa au wamepagawa nini, wanamleta na anawaponya kwa sababu ana mamlaka ya kufanya hivyo. Kesho yake anaendelea kueneza habari njema sehemu zingine na kuponya watu. Maana yeye alikuwa, wakati huu ilikuwa ni kama vile watu hao kama Yesu, na walikuwepo hata wengine wa jinsi walimu ambao walikuwa wanazunguka zunguka, walikuwa wanatembea, wanatoka katika kijiji hiki wanakwenda kile na wanafundisha. Na hata Yesu alikuwa anatumia huu mtindo, ingawa mamlaka yake na jinsi alivyokuwa akifanya ilikuwa ni zaidi kuliko watu wa kawaida. Katika safari hizo anakutana na mtu ambaye anaumwa ukoma. Unajua ukoma ni ule, ni kama ule ni ugonjwa ule wa ngozi ambayo inakufanya, yani ngozi yako ni, tuseme mwili wako ni kama unaoza kabisa. Na huyu alikuwa anaumwa, kwanza yeye kumsogelea mtu mwingine ilikuwa ni marufuku kabisa. Walikuwa na kikengele fulani ambayo walikuwa wanaipiga, halafu walikuwa wanaita wanapotembea kwamba mimi mchafu, mimi mchafu, yani kutahadharisha watu wengine wasiwasogee. Ilikuwa hivyo katika mazingira yale. Lakini Yesu alimsikia na alimwendea, akaongea naye, kitu ambayo tayari hapo ilikuwa ni kitu cha ajabu. Na huyu mtu wa ukoma anasema, ukitaka waweza kuniponya. Ana imani ya kwamba Yesu anaweza. Yesu anasema nataka, pokea uponyaji. Na mara yule mtu anapona. Na kitu ambayo inashangaza hata zaidi ni kwamba Yesu anamgusa huyu mtu kwa mikono yake, kitu ambayo ilikuwa haiwezekani kabisa, lakini Yesu aliweza kufanya hivyo. Okay, tunajifunza nini? Tunaweza tukaona nini katika sura kama hiyo? Kwanza tunafahamu kwamba hayo maelezo yanahusu nini na yanahusu nani. Na ni habari njema, ni Injili. Na hiyo Injili hatupati upana wake wote, isipokuwa tunajua kwamba inahusika na utawala wa Mungu, kwa sababu Yesu anasema utawala wa Mungu umekaribia. Tunajua inamhusu nani? Inamhusu Yesu, na tunaambiwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo tayari tunajua inahusu nini. Tunapoangalia sasa huyu Yesu anapokutana na watu anawasaidia. Kama ni wagonjwa anawaponya, mapepo anawafukuza. Inaonekana mamlaka aliyonaye yeye ni zaidi kuliko watu wa kawaida. Huyu Yesu ni mtu wa tofauti, si kama wengine. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunajifunza. Na tunapoanza tu kusoma simulizi hiyo moja kwa moja tunaweza tukaelewa ni nini kinachoendelea. Hatuhitaji kuuliza vipi, mbona hivi ilikuwa hivi, mbona hivi ilikuwa hivi. Hatuhitaji kwenda kwenye vitabu vingine au masomo mengine kwa kuweza kueleza, kufahamu simulizi hii inahusika na nini. Nakumbuka nilipoanza kusoma Korani ni kama vile nilichanganyikiwa tu, hivi hii ndio nini tena? Mtu huyu mbona anakorofishana na Muhammad? Hatupati kujua mpaka tunakwenda kwenye source za hadithi na sira na nini, vitabu ambavyo viliandikwa miaka 200 nafikiri baada ya kuishi kwa Muhammad, ambapo hapo moja kwa moja tunaweza tukaelewa ni nini kinachoendelea. Na jinsi inavyoletwa inaleta maana, maelezo yanaeleweka kwa kusoma tu moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi ndio ninakubali nina uzoefu zaidi katika maandiko ya Biblia, lakini ninajua mtu yeyote atakayeshika Injili ya Marko na kuanza kuisoma ataanza kuelewa ni nini kinachoendelea. Na hiyo ninaona ni kwamba ni tofauti moja kubwa ambayo ninaikuta ninapoanza tu kusoma Injili ya Marko. Mambo mengine, mamlaka aliyokuwa nayo Yesu katika ulimwengu wa kiroho ni kubwa sana. Na hiyo ni tofauti pia na jinsi inavyoelezea juu ya Muhammad katika Korani. Kwa hiyo hapa tunakutana na mtu mwingine tofauti sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sura ya kwanza, na tunaendelea, tutakuwa tunapitia Marko yote, na bila shaka tutapitia hata vitabu vingine vya Agano Jipya na labda hata ya Agano la Kale, Mungu akituruhusu. Lakini nimependa nianze na Marko kwa sababu Marko ni Injili ya kwanza iliyoandikwa, ni Injili ya kwanza kabisa na iliandikwa miaka michache tu ya kuishi kwa Yesu. Kwa hiyo sio kitu ambayo iliandikwa muda mrefu baada ya Yesu, isipokuwa tuseme ni hadithi ya Yesu ambayo iliandikwa kwa karibu sana na jinsi na wakati alipokuwa akiishi hapa duniani. Kwa hiyo bila shaka kama umefika mpaka hapa, nadhani umevutiwa na umefurahia hayo mafundisho. Na kama unapenda kupata mafundisho mengine zaidi, kama kawaida, bonyeza ile subscribe button. Ukipenda hayo mafundisho, like, share, waambie wengine kwamba jamani, hapo kuna mafundisho ambayo yamenisaidia au yamenivutia, wengine waweze kuona hiyo. Nitashukuru sana ukifanya. Na mpaka hapo tutakapoonana katika kipindi kingine, Mungu akubariki sana.